Karibu tena katika Afya Tips. Mimi ni Samuel Daudi. Tunaangalia tiba au namna gani ya kuepuka ugonjwa huu wa bawasiri ambao tumeuangalia kwa vipindi ambavyo vimepita, na tunaona kwamba unaathiri watu, lakini ugonjwa huu unaweza ukawa nao na ukaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengi hupuuzia na kutokutaka kufanya matibabu au kufuatilia afya yao ili waweze kujitibu, lakini ni ugonjwa ambao unabugzi sana. Kitu cha kwanza, jifunze kula vyakula vya asili. Yaani maana yangu ni kwamba vyakula vya asili vinakusababisha wewe kupata choo kilaini. Ukipata choo kilaini, basi ni mojawapo ya kupata tiba hii ya bawasiri na kuweza kuishi bila kuwa kusikia hilo au huo ugonjwa wa bawasiri. Lakini ya pili, kunywa maji mengi kadri uwezavyo. Madaktari wanasema kuanzia lita 3 na kuendelea, mtu kwa siku upate kunywa maji hayo. Hii inakusaidia katika mmeng'enyo ule wa chakula na unaweza kupata choo kilaini na kuweza kuzuia. Lakini kula virutubisho, vyakula vya nyuzi nyuzi, yani kula virutubisho vile na vya vyakula vya nyuzi nyuzi, ya virutubisho vya nyuzi nyuzi vile, kula matunda yale, kula. Hii inakusaidia hii wewe ili kuleta choo chako kinakuwa kilaini, choo chako kinakuwa kiko hautumii nguvu au upati shida kupata choo. Lakini pia nenda haja punde tu unaposikia hamu hiyo ya kwenda haja. Usihifadhi na usijizuie, usijikaze kwamba ukisikia tu haja nenda haja. Hii itakusaidia wewe kuto kutumia nguvu, manake bawasiri ile kama tulivyosema mwanzo yenyewe inazuia, iko pale kutenganisha vitu vya juu na vya chini. Kwa hiyo the more unapozuia au unapotumia nguvu nyingi kuzuia haja ile, basi unaipa kazi yenyewe na unaweza ukapata ugonjwa huo. Lakini fanya mazoezi mara kwa mara, fanya mazoezi unapopata muda, fanya mazoezi pale ambapo inakubidi wewe kufanya mazoezi. At least kwa siku upate mazoezi walau dakika 15, dakika 30 upate mazoezi pale ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, na hii itakusaidia wewe mmeng'enyo wako wa chakula na mwili wako kukaa katika hali nzuri. Epuka kukaa muda mrefu kama it's not necessary, kama sio lazima wewe kukaa muda mrefu, basi usikae muda mrefu. Jaribu baada ya muda fulani simama, tembea, nyosha kidogo mguu. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuweka mwili wako kuwa vizuri na itakusaidia bawasiri zako kukaa vizuri na mwili wako kureact vizuri. Mtazamaji wetu wa Afya Tips, zipo tiba ambazo zinatolewa na madaktari wetu endapo ukifika hospitalini. Kwanza inaweza ikawa ni tiba ya vyakula, lakini pia unaweza ukapewa tiba ya namna ya kuishi, namna ya kukaa, namna ya kwenda vizuri pale unapofika hospitalini. Lakini pia unaweza ikawa na tiba ya kufanyiwa operation na kutolewa ile bawasiri. Kwa hiyo ni vizuri endapo unapoona tatizo hili na unapopata shida hii, wewe nenda daktari. Kwa daktari atakufanyia vipimo na pia atakutibu. Usisikilize yale ya kuambiwa nje ya mchezo, lakini ingia hospitalini, daktari atakusaidia na utapata vipimo na utapata tiba sahihi sana kwako. Mimi naitwa Samuel Daudi, nikukaribishe tena wakati mwingine tujumuike pamoja, na kama hujasubscribe channel yetu, basi subscribe channel yetu ili uweze kupata aina nyingi nyingi za magonjwa ambayo tutakuwa tunazungumza. Lakini pia unaweza ukaacha komenti yako hapo na ukitaka kujua vitu zaidi, lakini pia ugonjwa gani unatamani kusikia, sisi tupo kwa ajili yako, tunakupenda sana.